Somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema wito wa Mungu kukumbuka ulipotoka. Kumbuka ulipotoka. Kumbuka kwamba mikutano yetu inakwenda kwa kichwa kikuu kinachosema ndani yako upo wito wako. Jioni ya leo niwaalike tuweze kumwalika Roho Mtakatifu wa Mungu atuongoze katika mafunzo ambayo tunayaanza hivi punde. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu wa milele, Mungu muumba wa mbingu na dunia, jioni ya leo tena kwa mara nyingine tena tunakuja mbele zako tukitoa shukurani kwa sababu unaweka nafasi hii watu waweze kujifunza neno lako kupitia ahadi yako ulioahidi kwamba utatupatia Roho Mtakatifu, naye atakapokuja atatuongoza katika kweli yote. Na kweli ni nini Bwana? Umesema neno lako ndiyo kweli. Basi jioni ya leo twajiweka wakfu na kufungua masikio yetu tusikie Roho akinena nasi katika jina la Yesu, amina. Mtakatifu wa Bwana, niwaambie kwamba watu katika ulimwengu huu wanahangaika kujua ni wapi tumetokea. Je, tumetoka wapi? Wanasayansi wanahangaika kuchunguza huku na huku, hata fedha nyingi zinatumika kwa ajili ya kufanya utafiti na ugunduzi mbalimbali, wakichimba mabaki ya kale, na wakati mwingine hata wanakwenda mpaka mwezini, mpaka hata katika sayari zingine. Uchunguzi unaendelea kujua huenda labda mwanadamu ametoka huko na ndio tukahamia katika sayari hii. Kwa hiyo lipo tumaini na haja ndani ya mwanadamu la kutafuta ni wapi ametokea. Kwa hiyo wanasayansi wanahangaika. Lakini bwana mmoja katika karne ya 19 mwanzoni anaitwa Charles Darwin. Yeye akaja na utafiti wake akaandika katika chapisho lililoitwa kwa Kiingereza Origin of Species, yani asili ya viumbe, kwamba viumbe vilitoka wapi. Darwin akawafundisha wanadamu kwamba sisi tumetokana na kwamba asili yetu ni chembe chembe ndogo sana, yani chembe chembe ama seli moja. Na hiyo seli iliendelea kugawanyika, ikigawanyika na hatimaye baadaye akawa kiumbe kikubwa kiruirui, na baadaye akawa mjusi mkubwa na akakatika mkia, baadaye akawa nyani. Basi kumekuwa na falsafa hiyo, na kwa kweli ilipenyezwa mpaka mashuleni, ikapata nguvu sana falsafa hiyo ya Darwin iliyokuwa inajulikana kama uibukaji. Darwin alipofundisha, basi wengi wa wanasayansi na watafiti mbalimbali wakaanza kufanya utafiti wao na wakaja na mafundisho mbalimbali na
Ambao waliendelea kuibuka kuibuka, hatimaye ndio akawa binadamu. Wengi wanasema tumetokana na nyani hasa, na hiyo ikaitwa ni falsafa ya uibukaji. Je, vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu vinasema nini juu ya asili ya mwanadamu ama chimbuko letu ama chimbuko lako na langu? Je, tumetoka wapi? Tuvigeukie vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Katika Qurani Sura ya 7 aya ya 54, Qurani tukufu inasema, hakika Mola wenu mlezi ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi katika siku sita, kisha akatawala juu ya kiti chake cha enzi. Qurani tukufu moja kwa moja inaeleza kwamba mbingu na dunia havikutokana tu na uibukaji ama mlipuko. Wanasayansi wanasema kwamba kuna wakati fulani huko nyuma kulitokea mlipuko wanaoita Big Bang. Huo mlipuko ndio umezaa hizi sayari, nyota na vitu vingine, na hatimaye ndio baadaye seli zikaanza kutokea na hatimaye viumbe vyenye uhai. Lakini moja kwa moja vitabu vitakatifu vinasema kumbe hivi vyote vilitokana na Mwenyezi Mungu, naye aliumba kwa muda wa siku sita. Katika sura ya 25 aya ya 59 pia inasema, ambaye ameziumba, yani huyo Mwenyezi Mungu ambaye ameziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa siku sita, kisha akatawala juu ya arshi, Arrahmani, mwingi wa rehema. Kwa mujibu wa Qurani tukufu, kumbe mbingu na dunia na vyote vilivyomo, akiwemo mimi na wewe, vimeumbwa kwa muda wa siku sita tu, wala sio mabilioni ya miaka kama ambavyo wanatuambia. Je, Biblia tukufu takatifu nayo inasema nini? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya pili inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo kumbe hata Biblia nayo inakubaliana na Qurani kwamba kumbe ni Mwenyezi Mungu ndiye aliziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani yake. Sasa hoja ya msingi itakuwa hizi siku sita, siku sita ni siku za masaa 24 ama ni mabilioni ya miaka? Kwa sababu hawa wanasayansi na uchunguzi wa mambo wanatuambia kwamba mwanadamu amekuwepo katika uso wa dunia karibu mabilioni ya miaka mingi sana. Sasa hizi siku sita kwa mujibu wa vitabu vitakatifu ni nini? Ili kujua hizi siku sita, vitabu vitakatifu vimetoa viashiria vya namna gani twaweza kufahamu hizo siku sita. Kwanza, Mungu aliumba mianga miwili. Katika sura ya 5, sura ya 10 aya ya 5, Qurani inasema yeye ndiye aliyelijalia jua kuwa na mwangaza na mwezi ukawa na nuru, na akaupimia vituo ili mjue idadi ya miaka na hesabu. Kwamba mwezi na jua ni mianga ambayo inatusaidia kujua idadi ya siku na miaka. Kwa hiyo jua na mwezi vina kazi ya kutujulisha hizi siku ni za muda gani. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 14 inasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiye dalili ya majira na miaka. Kumbe ili tujue hizi siku tunazipima kwa dalili ya mianga ya jua na mwezi. Kitabu cha Mwanzo 1:16-18 nasema, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu aliviweka hivi nyota, jua na mwezi viwe ndiyo dalili ya majira. Qur'an inasema 25:59, huufunika usiku kwa mchana ufuatao upesi, na jua na mwezi na nyota zinatumika kwa amri yake. Biblia pia inaendelea. Kitabu cha Mwanzo 16:18 kinaendelea. Mungu akaweka katika anga la mbingu na ili itie nuru juu ya nchi na kutawala usiku na mchana na kutenga nuru na giza. Kwa hiyo hivi mianga miwili inatuashiria kwamba Siku ni ya masaa 24. Jambo lingine linatuashiria kwamba hizi siku ni masaa 24 katika hadithi za Mtume, Sunan Abu Daudi, kitabu cha Sala, hadithi namba 1446 inasema siku bora lipandapo jua ni siku ya Ijumaa. Katika siku hii Mwenyezi Mungu ndiyo siku aliyomuumba Adam. Kumbe Adam aliumbwa siku ya Ijumaa, siku ya sita. Maana yake ikiwa aliumbwa Adam katika siku ya Ijumaa, tunaijua Ijumaa ni siku ya masaa 24. Kwa hiyo hizi muda sio miaka mingi na mabilioni ya miaka. Sasa namna gani Adam aliumbwa katika siku hiyo ya sita? Qur'an inasema katika Sura Sijida, sura ya 32 aya 9, ambaye ametengeneza vizuri umbo la kila kitu na akaanzisha kumuumba mtu kwa udongo, kisha akamtengeneza na akampulizia roho yake. Kumbe Mungu alimuumba mwanadamu kwa udongo, akampulizia pumzi yake, akawa nafsi hai. Mwanadamu hakutokana na nyani wala mjusi wala tumbili. Dhana hiyo ni kumdhalilisha mwanadamu. Sasa hadithi ya Abu Huraira pia kwa mujibu wa Sahih Bukhari hadithi namba 6227 anasema hadithi ya Abu Huraira kutoka kwa Mtume amesema Mwenyezi Mungu alimuumba Adam kwa sura yake na urefu wake ulikuwa dhiraa 60. Kumbe Mungu alimuumba mtu kwa sura yake. Adam ameumbwa kwa sura ya Mungu. Nataka nikwambie msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ni kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sisi ni matokeo ya uumbaji wa Mungu. Mungu ametupatia thamani. Tumeumbwa kwa mfano ya Mungu na wala sio kwa kutokana na uiubakaji. Mungu akubariki sana unapojitambua kwamba wewe ni mtu wa thamani sana. Wale mlio katika viwanja hivi, naomba tusimame tuweze kuomba tunapohitimisha somo hili. Na kama uko unatusikiliza katika mitandao, basi unaweza kumheshimu Mungu kwa kuinamisha vichwa. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa sababu ya muda mwingine uliotufundisha jioni ya leo kwamba sisi ni wa thamani, tumeumbwa kwa mfano wako. Asante kwa sababu ya kutupenda namna hiyo. Mwanadamu wakati mwingine ataleta mafundisho ambayo yanahafifisha utu wa mwanadamu, lakini asante kwa vitabu vitakatifu vinavyotuonyesha kwamba sisi ni wa thamani, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tusaidie kuamini hivyo na kujithamini katika jina la Yesu. Amina.
Bwana.